Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, nigga invade everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
Mbosso, baadhi ya muziki unaoyafanya inaendana sana na Zuchu. Naamini unamuona somewhere mbali zaidi. Ni wapi huko?
Amechagua mziki mzuri. Mbiwa kipindi naanza kufanya huu mziki wa Arabic melodies, yani mziki fulani wa Kiarabu kama una India melodies. Niliambiwa Mbosso amechagua mziki mzuri.
Na nani?
Niliambiwa, nakumbuka Kasimu alishaniambia, Akili the Pen alishaniambia, bosi wangu pia Diamond alishaniambia, bosi Mendes alishaniambia mziki wako mzuri. Kwa naamini kwa 100% na nyongeza juu, Zuchu amechagua mziki mzuri. Ndio maana leo hii unaona watu mbalimbali wamesimama hapa wanamsubiri yeye wamuone. Wengine tumetafuta mijumba kwa special tuje kuona Zuchu katuandalia nini. Kwa hiyo Zuchu kachagua mziki mzuri. Kupitia mziki aliochagua ametuprove ndani ya muda mchache sana. Almost 3 months. Muda ambao si wengine mpaka kupata tatu tu kafanikiwa.
Kaipa.
Nimempokea Zuchu. Kutoka kwenye interview pale niliulizwa, naomba nikijibu tena hapa kabla mja, ni aina ya msanii ambaye amechaguliwa na mashabiki wenyewe. Mashabiki hususan wa kike walikuwa wanakosa msanii wapenda tu. Najua kuna mtu unaweza ukapendwa ukatunukiwa. Yaani kwa hiyo mashabiki wengi wa kike walikuwa wanamkosa msanii wa namna hiyo. Zuchu wamempenda wao wenyewe. Hata yani umeona anaondoka taratibu, taratibu.
Bila kulazimishwa.
Tunaona mengi, tunaona viongozi, tunaona sehemu mbalimbali, hadi Mheshimiwa Rais. Unaona yani sio vitu vya kinafiki. Kwa hiyo Zuchu ni msanii ambaye wamempenda wenyewe.
Nilipiga story jana na producer Moko.
Ndio.
Akaniambia alikutana na Zuchu, kwa wewe ndio umpeleka pale. Na akaniambia wewe ni miongoni mwa watu ambao unamshawishi bwana ifanye.
Yes, yeah.
Ulikuwa una code sana, ila wewe uliona tumpeleke kwa Moko.
Mimi kwa kipindi chochote nilikuwa nikiulizwa swali msanii gani wa kike unayempenda, nilikuwa najibu Zuchu. Swali tutakumbuka alijibu. Msanii nilikuwa nasema Zuchu kwa sababu nilikuwa naufahamu uwezo wake. Zuchu ndo msanii wa kike wa kwanza ambaye mimi nimekutana naye anaandika wimbo mwenyewe. Sijaona msanii mwingine, labda huko kwingine, lakini anaandika, anapangilia melodies, ana mawe ndani. Kama sasa akiamua kuchapa matofali atachapa mengi sana. Yeah.
Wanasema pengine anaweza kawa kwa wasanii wengine wa kike. Unaiona hiyo?
Kila mtu ana nafasi yake.
Yeah.
Kila mtu ana nafasi yake na wasanii wa kike wana nafasi yao. So, kila mtu ana nafasi yake.
Yeah.
Ila tutarajie mengi mazuri kutoka kwa Zuchu.
Kutoka kwa Zuchu.
Yes.
Nice.
Mbosso, tunashuhudia utambulisho wa Zuchu umekuwa ni tofauti pengine na nyinyi wasanii wengine ambao mlipita.
Ndio. Ndio.
Huyu ama inakupa tafsiri gani?
Wengi wao wanahisi kama utambulisho wa Zuchu ni mkubwa sana. Na Zuchu amependwa na watu wenyewe. Nimejibu bwana.
Yeah.
Yaani Zuchu mashabiki wa kike na dabezi sana kwa wasichana kwa sababu Zuchu anawawakilisha wao. Mashabiki wengi wa kike walikuwa wanakosa msanii wa kike. Yaani wamempenda, sijui unaelewa, mtu akaamua yani wamemtunuku kwamba sisi tumekupenda yeye tunaondoka na yeye. Walikuwa wanamkosa mshabiki msanii wa namna hiyo. Imba wana nafasi zao, lakini sio kama ni wao wamewapenda kwa mapenzi yao, kwa sababu wanazisikia ngoma mara kwa mara. Lakini Zuchu ni msanii wa kike ambaye mashabiki wameamua wao kumpenda wenyewe bila kulazimishwa. Mzee, tarajia mengi mazuri kutoka kwake.
Nice.
Sawa, nimetazama moja ya interview anasema kwamba angeambiwa ataje wasanii ambao anatamani kufanya nao kazi, wewe ungekuwa ni list ya miongoni mwao, lakini tunafahamu mshafanya kazi.
Yeah.
Niambie, kwa muda ambao umekuwa naye, unafikiri ni kitu gani ambacho wewe kama Mbosso unajifunza kwake na uko proud nacho?
Ushauri, urafiki mzuri, kusaidiana mawazo mawili matatu. Siwezi kuwa na mchango mkubwa sana kama management ilivyofanya mchango wao kwa Zuchu, ila pengine mawazo yangu madogo pia yamechangia kwa kiasi kikubwa Zuchu kuwa hapa leo. Yes.
Before sijaenda kwa Moko, nilikuwa nimezunguka mtaani kuchukua maoni ya watu. Nimekutana na maoni kama 90% watu wanasema yule ndo Diamond wa kike yule, yule ndo Diamond wa kike yule.
Yeah.
Yule mwanao, wewe unamuona kuwa Diamond wa kike Bongo?
Of course, of course, of course. Naweza nisimfananisha na Diamond, lakini anaweza akawa na nafasi kubwa sana kama Diamond au kuzidi Diamond. Kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake. Trust me bro.
Nice.
Zuchu ni kitu kingine kabisa.
Nice.
Watu wamekuwa wanasema kwamba Zuchu ni kama Mbosso kutokana na uimbaji, tuseme Mbosso wa kike.
Yeah.
Si kwamba zinanisumbua, ila na imani Zuchu yeye amekuja kusimama kwenye upande wa wanawake, Mbosso yeye anasimama kwa upande wa wanaume. Ndio maana sisi tuna wimbo unaitwa Shua. Ndio wimbo wa kwanza wa Zuchu audio tu kufikisha milioni 1. Watu wameupenda kwa sababu walikuwa wanatamani kupata kitu kama hicho. Tuna nyimbo nyingi zaidi na zaidi. Atawakilisha wanawake, mimi nitawakilisha.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.